Kitu ambacho kinakufanya ukose kuweka focus, distract katika hii kutembea na imani, kutumikia Mwenyezi Mungu, hiyo distraction ninakuwa naisoma kwa Biblia, iko naiweka katika category ya it is a very serious harm. Ni kitu ambacho ni hatari sana, maana kinakudistract tu kidogo tu, unapata ya kwamba focus yako ama jinsi ulivyokuwa umejipeana ama jinsi ulivyokuwa umejiamuria kutembea na Mungu, then ukadistractiwa tu kidogo hivi, unafanya tuna lose focus ya vile tulikuwa tumemtazamia Mwenyezi Mungu. Ule mwito ambacho na ability, distraction inafanya tukose ability yetu ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Inafanya to lose the focus, ability yetu ya kuwaza kuhusu Mwenyezi Mungu, ya kuweza kusimama imara na Mwenyezi Mungu, ya kuweza pia kuomba, ya kuweza kumeditate, kutafakari, meditation, kutafakari neno la Mwenyezi Mungu. Hiyo yote inaletwa na kitu inaitwa distraction. Tuliokoka, tulijipeana kwa Mwenyezi Mungu, tulimkiri na tukasema ya kwamba nitakufuata. Asanti kwa kunisamehea makosa yangu, asanti kwa kuniondoa katika kitabu cha dhambi, na sasa umeniweka katika kitabu cha uzima. Yes, safari ikaanza hapo. But on the way tulipokuwa tunatembea, shetani akarusha vitu ambazo kwetu tutaichukua ni urahisi, ni understandable, lakini ina harm mwendo wetu wa imani na Mwenyezi Mungu. Maana ni kitu kwako utakiona kiepesi kwetu sisi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ina affect sana mwito wako. Maana kitu ambacho kitafanya ukose kuweka focus, ujue hata kama ni career ni hivyo. Tuseme ulikuwa kwa masomo, then ukajiweka na ka group tu, ama ukajiweka katika sehemu tu, kama pahali nilikuwa naambiwa na mama mwingine during the week, vile mtoto wake amekuwa ako secondary, then ikakuwa ya kwamba ameweza kwenda shule, lakini akachukua manguo za wenyewe, then akaitishwa rongi 10, maana ni kijana. After hapo unapata ya kwamba alipokuwa akiangaliwa kukasemekana even the uniform ambayo uko nayo sio zako. So hiyo kitu unapata imemdistract kutoka kwa career yenye anafanya nini? Anasoma, maana ameambiwa kwa akiendelea hivyo either atolewe shule. So akitolewa shule ni nini itaendelea? Career yake imefanya nini? So ni kwa sababu ya distraction. Distraction, kitu ambacho kinafanya ability yako ya kuweza kusimama imara, to be still. Wana wa Israeli walipoambiwa na Moses, stand still, maana the enemy ambao unaona saa hizi hautawahi waona tena. Kama wangeyubayuba na mmoja akimbie pande hii, mwingine ashike familia yake anaenda side hii, hakungekuwa na kuokolewa. Ni kweli? Maana waliambiwa stand still. So ni unyamaze kabisa. Unyamaze kabisa. Na unaponyamaza kabisa, nani ushaisikia sauti ya Mwenyezi Mungu? Sauti ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuja wakati uko na mambo mingi kwa akili. Lazima utulie. Nasikianga mchungaji saa zingine tunaomba, tumezama, then anasema ya kwamba kila mmoja anyamaze, ndipo uweze kusikia sauti ya HolySpirit anapoongea. Maana yeye, he is a quiet man. Maana yeye ni mtu ambaye ametulia, na pahali kuna distraction hawezi ongea. Anatakanga pahali pako calm kama maji ikiwa kwa mtungi. So kitu chochote kinafanya hata kuomba inakuwa ngumu because of this distraction ambazo tutaenda kuziona ni za aina gani. Inafanya hata kumeditate, imetutoa kabisa katika meditation ya neno la Mwenyezi Mungu. That's why nakwambia it's a very dangerous thing. Very dangerous katika spiritual, katika hii maisha ya Ukristo. Tuingie katika Mathayo ili tuweze kuona ni nini hii. Mathayo Chapter 6 verse 13. Na wale hawana Bible tafadhali Faith, chukua hii Bible tafadhali, peana huko nyuma kuna Biblia uweze, kama uko na simu na simu yako iko na Biblia, twende pamoja. Usikubali, tunaongea kuhusu distraction. Usikubali hili neno ninaloongea isikue you are an example. Maana Mungu analoitumani kitu ambao ameona tuko ndani na tumezama ndani yake. Mathayo chapter 6. Tusije tukamezwa na hili. Inasema hivi, Matthew chapter 6 verse 13. And lead us not in temptation, but deliver us from evil one. That's why unasikia nikisema ya kwamba ni kitu ambacho we need to be delivered from. Ni kitu ombi, hili ni ombi ambayo Mungu aliweza kuambia wanafunzi walipomuuliza tufunze kuomba, naye akawafunza namna hivi. Hapo ndio ombi liko. Lakini verse 13 inasema lead us not in temptation but deliver us from. Maana distraction is a temptation ambayo inakuja na kututoa katika njia ambayo tunafaa kufuata. So it is something ambayo tunafaa kuomba God atudeliver, atuweze kutudeliver it from. Amen. Ni kitu, ndio ninasema ni kitu ambacho sio kitu kirahisi katika macho ya Mungu, lakini kwetu tunaona ni kitu ambacho ni kawaida tu. Lakini unapo distractiwa within a minute ni hivyo, focus yako ina nini? Ni kitu ambacho we need deliverance from God, atuweze kutudeliver from it. Maana Christianity distraction ni anything ambayo inatoa, it takes a person attention from God. Yaani inakutoa vile ulivyokuwa tukipenda Mungu, jinsi ulivyokuwa ukiomba Mungu, jinsi ulivyokuwa tukijipeana, jinsi tulivyokuwa. Hii inaweza kuwa internal or external. Hii distraction inaweza kuwa internal ama ikuwe ni external, lakini ni kitu ambacho kinafanya wetembezi wako na Mwenyezi Mungu utolewe ile attention. Attention inakuwa shifted to something else. Things ambao tunafanya sisi wenyewe tunaiweka ya kwamba ni kawaida, nitarudia hapo, but mbele ya Mwenyezi Mungu inatudrift away pole pole tu, pole pole tu, tunapata hatuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kama maisha tunayokaa, ile kitu saa hizi imefanya watu waweze kukua katika hali ya juu ya kuweza kudriviwa away katika hii kitu inaitwa distraction, ni kitu inaitwa world system yenye imeingia katika maisha yetu. System ambayo dunia inaenda saa hizi, unapata ya kwamba kila kitu, hata makanisani, na which is sipigani na hiyo, mpaka wifi zimeingia makanisani, simu kila mtu Mungu ametubariki nazo, tuko nazo. So unapata ya kwamba the minute tuko kanisani, there is someone else mwenye amekaa kule, nami siyuko katika kile ambacho kinahubiriwa, mimi niko katika mtandao na tuko kanisani, tuko pamoja. Unafanya unadistractiwa kidogo tu. Kanisa Mungu ameijalia iko na wifi, si kuna kanisa ziko na wifi, lakini unapata neno instead ya ihubiriwe isemekane, tunafungua katika pahali una, kama haujui Biblia unaweza google kwa haraka na ujue ya kwamba, maana some of us wengine hawajui Biblia ikisema fungua kitabu fulani, mchungaji ashasoma, still unatafuta that iko wapi. Unapata kama ni Matthew, mtu anatafuta katika Old Testament, si ni kweli? Na anaitafuta, so mhubiri alishamaliza anaendelea na nini, but unasikia vitabu zinafunguliwa. Lakini unapata ya kwamba instead ya mtu awe katika hiyo kitu inayohubiriwa na mwenye ameweza kusimamishwa, mtu ako kwa mtandao.
First distraction inakuja hapo. Lakini anaweza kuwa wacha tu nijibu hii message. Tuseme for example nitumie Bobo na Sera maana hawatakasirika. Bobo alikuwa ametumia Sera message na kusis pastor ama mwenye ananini hawezi muona akiwa hapa. Alikuwa amemuuliza utatoka church saa ngapi? Anamjibu saa hiyo hiyo nitatoka saa fulani. Lakini neno linafanya nini? Inahubiriwa. Kama ni for example ni sisi ambao watu ambao umefika katika kiwango maybe uko katika mapenzi, unapata ya kwamba saa hiyo ndio una SMS, maybe hata una SMS maybe ni bwana wenyewe ama mzee wa wenyewe, saa hiyo unamwambia ya kwamba hata saa hizi niko hapa kanisani, niko karibu kutoka. Unaona? So inakuwa distraction ya system imeweza kufanya kitu ya kwanza. Wewe ulipokuwa ukijibu ulisema dakika tu nishamjibu, simeenda. That a minute nitafanya nini? Sijapiga simu, sijatoka nje, ni message tu nimejibu. Lakini ishakutoa. Ile neno lilihubiriwa already ishapita. Distraction ya kwanza. Lakini kwako kwetu sisi tuliona ni kawaida tu, ni dakika tu. Lakini mpango wa Mwenyezi Mungu already ushapitishwa. Mungu ameshaongea kuhusu maisha yako, ishapita, iko kwa ango, lakini mwenye kuipokea hatuko, ishachukuliwa hivyo. Kitu kingine ni career. Career ambao tuko nayo, unapata ya kwamba mimi either career yangu hainiruhusu niweze kwenda kanisani saa hii, ninafaa kuwa ninaenda either kazi. Kazi yangu ni muhimu sana. Kitu kingine inakuwa ni vile, hey, kwanza hii ndio iliniguza mpaka nikauliza Mungu, kumbe wakati nilikuwa nasema sisikii vyema na ni kweli sisikii. Kumbe maybe nilikuwa pia mimi naondokea neno litaniguza. Raising kids, yani tunapolea watoto. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapolea watoto unapata ya kwamba, na ni kweli kwangu kama mama nitaamuka kitambo nitengeneze hawa watoto, ndio huyo Fei. Ninapomalizia ananiambia hajavaa nguo vizuri, hakuwa anataka hii, narudi tena bedroom kumtafutia. Haya, ndio huyo kitambo nimalize, ndio huyu Steven ananiambia haya, ninapomaliza yule mwenye nilikuwa nimetayarisha ambao ni Joe, nampata sitting amejiosha na chai. Sasa ile nguo nilikuwa nimemvalisha inabidi nirudi wapi? Alafu nayo saa inarudi nyuma, saa imeendelea. Nayo ombi langu lilikuwa aje mbele ya Mwenyezi Mungu nilipokuwa nimelala, ama ahadi yako na Mwenyezi Mungu ilikuwa aje? Nitakutumikia siku ya Jumapili, nitakuwa nikienda katika nyumba lako, saa fulani nitakuwa nikiingia, tunapatana Bwana. Lakini inapofika hiyo saa, watoto wamenidistract pande ile, niko Mungu na malaika wake wako hapa, maana wao wali keep the time, but where am I? Kwa sababu gani? Watoto, raising the kids, ambao it is okay kwetu kuangalia, si ni lazima watoto tuwahudumie, but wanakuwa shetani ameleta hiyo iwe kama ni kikwazo kikubwa kinafanya tusije tukamtumikia Mungu jinsi ipasavyo. Maana najua ya kwamba Mungu, unajua singeacha hivi, angeenda akiwa hivi, singemwacha akiwa ana nini, but kwako kwetu inakuwa inaeleweka. Ninapokuja kwa mchungaji ataelewa, maana anajua ya kwamba yenyewe watoto. Lakini aliye mkuu kuliko mchungaji, aliye mkuu kuliko wewe, anaona ya kwamba distraction ingine inakujia mahali hapo, jinsi tunavyolea hawa watoto. Amen. Vile tunavyo katika harakati yetu ya kutafuta ili tupate our entertainment needs, zile vitu zinatutosheleza. Maisha mwetu lazima tufanye kazi, si ni kweli? Kazi lazima tufanye. Na katika hii harakati ya kutafuta, hakika imetutoa katika njia za Mwenyezi Mungu. Kutafuta ni lazima, watoto lazima wale, we have to cater our basic needs. But Wakristo wapendwa, siku ya leo, hiyo ni kitu ambacho shetani ametumia, maana alikitumia. Unapata ya kwamba katika ushirika, nikiuliza mahali hapa, nianzie kwa Chris, my brother, ulikuwa hapa Thursday? No, don't smile. Hata mimi nitapatia pastor microphone aniulize. Ulikuwa hapa Thursday?
Yes, amen. Pigieni makofi. Amesema hawezi pata nini? Kwa sababu ya nini? Atapeana reason which ambayo lazima ikuwe ni lazima ni, kwa sababu gani?
Ningekuwa self-employed ningetafuta nafasi, lakini sasa unajua huwezi funga kazi ya wenyewe ukuje.
Yeah, amen. Siulizi swali kwa sababu na nini mtu. Hapana, ni tunasomeshana, si ni kweli? Haya, niulize, acha niulize Sera. Sera saa hizi for now alimaliza. Si vile tulikuwa tunasema ako shule. Wacha baba, acha kumchekelea, hata wewe uko on the way. Mama Christine amehepa. Hiyo amejua hiyo hataweza kujibu. Haya, wacha basi nijiulize kwangu mimi. Alice, uliweza kukuja hapa Thursday? Hapana. Sikuweza mimi. Sasa ni Chris ameweza kuona ya kwamba kama angekuwa self, nami niko self employed, but sikuwa hapa. Kwa sababu gani? Wacha Alice na yeye aseme sababu zake. Kwa sababu nilikuwa na mahitaji, nataka nigojee customer. Oh Jesus. Unaona? Ninataka nigojee customer ili aje anunue niweze kuketa hii ambayo ni entertainment needs of ourselves, kile ambacho tunahitaji kukula, kufanya, si ni kweli? But katika agano letu na Mungu, our vision ambao na vile tuliweza kuandika mbele ya Mwenyezi Mungu, siku ya Thursday tutaweza kupatana mahali hapa. Mungu akatii, but where were we? Mimi sitaongea kuhusu pastor. I saw them. Kuna pahali niliwaona. So I know yeye yake mbele ya Mwenyezi Mungu iko aje? Iko sawa. Mbele ya Mwenyezi Mungu iko aje? Asemeni na nguvu. Acheni wivu. Kama mtu ametiki, ambiwe ametiki. Kama umerong, ambiwe umerong. Si ni kweli? Na najua ukirongiwa na ticha unaendanga kama uko na ujasiri na uchungu. Kwa nini ticha unanirongia hii na nimeweza kujua? Ninapoleta hili neno lilikujia na huzuni. Maana pia mimi nilishika na hali ya uchungu mpaka nikajipata naandika na nikimwaga tu machozi mbele ya Mungu. Kwa sababu hizo mahitaji zinatutoa katika wema wa Mungu. Nayo neno linasema aje? Neno linasema aje? First seek. Amen. First seek, first seek.
The kingdom of God
The kingdom of God.
And
is righteousness.
nasikia tu Chris na pastor. Kwanza maybe wanajua na Kiswahili. Kwanza tafuteni.
Ufalme wa mbingu.
Ufalme wa Mungu.
Pastor msiongee, nataka wale wengine wako nyuma. Pastor tafuteni. Kwanza pastor msiongee na Chris. Kwanza tutafute. Na sio hapo tu. Hiyo Biblia haijaweka hapo nini ati ni mwisho. Tunaendelea na hapana. Pastor, hebu wasaidie hapo. First seek the kingdom of God.
Kwanza tafuteni ufalme wa mbingu na haki yake, na zote zingine utazidishiwa.
Zidishiwa. Kwanza tutafute ufalme wa Mungu na zingine tunazo na haki yake. Ufalme wa Mungu na haki yake, na zingine tutafanya aje? Tutazidishiwa. So unapata ninapo distractiwa na kazi ambayo maybe mimi niko na nafasi bora ya kuingia katika nyumba ya Mungu, lakini distraction ilikuja, basi unapata ya kwamba anapoenda katika kitabu chake ili aweze kubariki wale waliokosa kudistractiwa, walitembea na imani, nitapatikana mimi? Unasikia venye unasema na nguvu? Unasikia venye unasema na nguvu? Na nikikuja yako una nini? Mimi sitapatikana. Maybe Chris ataweza kuenda mbele ya Mungu na Mungu amwekee yenye anaona, but mimi ambao nilikuwa nini, sitaweza kufanya nini? Sera ambaye alikuwa free pia yeye hatafanya nini? Mama Christine, Thursday tunakuanga na ushirika hapa. Thursday tunakuanga na ushirika hapa, wana wa inakuanga only wana wa. Unapata ya kwamba hizo vitu hizo naeleza hivyo maana ni baadhi ya zile vitu zinafanya tupoteze kutembea kwetu na Mwenyezi Mungu vyema. Hiyo ni distraction ambayo imewekwa kama itutege, ituweke, ni kama umewekwa kwa mtego na tukanaswa na tukakubali kunasika kabisa.
Lakini tunaweka nini, tunaenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kujitoa na kujitetea. Katika kujitetea, ili hali Mungu anajua ya kwamba it is wrong. Amen. Maana inarudisha imani yetu chini, inarudisha kutembea kwetu na Mungu chini, inaleta focus yetu inakuwa it's only Sunday, which is not enough for us. Maana nikiuliza hapa hata maybe kusoma neno la Mwenyezi Mungu, na kwa sitauliza, maana najua watu wengi saa hizi wameanza kujiuliza maswali, sasa asiniulize Biblia ulifungua lini? Lakini distraction ambao which is very very in a high risk, hii simu ya digital touch, sio katululu, imefanya nikiuliza imedistract the whole nini kabisa, imedistract. I'm not talking about you, najiweka pia mimi hapo, imedistract kabisa. Ninaweza kujua ya kwamba Chebukati alikufa, si ni kweli? Unaona? You see? Mnajua, si mnajua Chebukati alikufa? Unaona mpaka Jenga anajua. But nikiuliza first seek the kingdom, hapo unapata tunafanya ni kwa sababu gani? Ulichukua lini neno la Mungu? Huwezi sema Steve you don't have a Bible. Do you have a Bible? Yes, you have. Jenga the same, maana saa hizi nashukuru Mungu, ukifika katika class fulani ni compulsory, lazima ununuliwe Biblia. Ya Sera inaishingi, wacha niwaambie, inaishi pale kwa speaker juu. Yeah. Unajua sasa najua yeye hata alichukia, mimi ni mama yake. Lakini naweza ingilia mtu mwingine atoke hapa kama anasema unaona mama Sera alienda pale mbele kwa madhabahu kwa sababu yangu. Na nasema ukweli, simuone, na ile ambayo nimemuonea asimame aseme ni ukweli. Lakini ukimuuliza mambo ya simu atajua yote, si ni kweli? Hiyo ni distort. Kwanza hii imetutoa kabisa kabisa katika, unaona entertainment, unapata mtu amejikunja, anaimba, anaimba, kuja church. Let us praise the Lord. Stand up, let us praise the Lord. Unaweza dhani mtu alidungwa na miba from here to here. The only place amebakishiwa ni hapa. Hapa ndio anapigia Mungu makofi nayo. Huku kwingine. But wakati alisikia nyimbo ambazo hazina msingi katika Ukristo, kitu ambacho akiatakiwa na shetani anamshinda kwa neno la Mwenyezi Mungu. Mwana Yesu, watoto wakati tulikuwa Sunday school, tulisikia Yesu wakati alienda katika wilderness, aliweza kufanya aje? Wakati aliweza kujaribiwa na shetani, jaribio la kwanza lilikuwa gani? Watoto. Sasa hivi wewe nakuhesabianga hapa. Nakuja na lako, nakuja watoto pande hii Sunday school. Si tunaendanga Sunday school. Lesson yetu ya mwisho ilikuwa gani? Yesu alipokuwa mkubwa na kaanza huduma, alipokuwa akiomba maombi ya kufunga 40 days and alipelekwa katika wilderness kwa nini? Ndio aanze huduma. Ni nini ilimtendekea akiwa huko? Alitemptiwa na shetani. Temptation ya kwanza, Christine? A turn stone to bread. Aliweza kujibu aje, Steven?
Man cannot live by bread
Umeacha, kuna kitu umeacha ya kwanza. Hiyo ndio nataka. Alimjibu aje? Alimjibu aje? Alikuwa hiyo ndio ilikuwa inaanzia.
For it is written.
Bas, mpigieni makofi. Wapigieni makofi. For it is written. Now kama tumeweza kuwa tumebebwa hapa, muovu shetani anapokuja, we will not be able to say it is written. Hatutaweza kumwambia it is written. Tutaweza kumwambia it is written wapi? And in hali ulisoma wapi? Maana Yesu alikuwa anasema it is written, maana alikuwa anarudi kwa maandiko. Lakini siku hizi lazima ukiweza kupata hiyo manini, ulipata majaribu, the only thing tunaweza kukimbilia kufanya, hello pastor, niombee, napitia hii na hii, pastor please mama na mimi nimecha hiyo tu. Kwa sababu gani? Unajua ya kwamba yeye ako na hiyo nguvu, na Mungu wetu is not a respecter of person, anaweza kwa kila mtu. Hilo jaribu tunapitia, ukitumia maandiko unaweza lishinda. Sisemi ni baya kupigia mchungaji, hapana. But tulipokuwa seminar kule Joska, tuliweza kuhubiriwa na mama mmoja akasema, everyone ambao anakimbilianga kwa mchungaji katika kila tatizo, huyo ni mtoto wa kiroho.
Maana ndiye anasemanga, "Mam, nipatie, nisaidie, nisaidie." Saa hizi Sera na Bobo na Christine na nani, kuna baadhi ya vitu zingine ambao hawataendea mama yao, watafanya on their own. Sasa ile level wako si kama level ya Fei na Karis na hao wengine. Utapata ya kwamba they can do it while wanagojea wazazi. Si ni kweli? Si ni kweli, Mama Christine? Si kuna baadhi ya vitu utapata Christine amefanya, ushindwe, haya, sikuwa nimemwambia but amefanya. Ni kwa sababu amegrow. The same as kuna vitu ambazo shetani zingine tutaweza kuzishinda kwa sababu ya kwamba tuko na nguvu ya kuzikemea, kuzipinga, kuzikataza na kuziondoa. Lakini kama haujui neno, utaenda utaweza kuanza kuomba, utapigwa, utatolewa nguo na shetani, utatoka mbio. Lakini unapata si ati hatuwezi, distraction imejaa, distraction imejaa. System hii hapa. Saizi pastor akisema kila mtu atoke hapa, watoto tuimbe nyimbo zingine ambazo sio za hapa. Unaona kama saizi venye wale waliokuwa wanaongoza dancing sivyo saizi hawako ama wameshikana, si ni kweli? Akina Bito maybe wameshikana kwa ajili ya career. Lakini saizi niseme kama zingine nasikia zikiimbwa anguka nayo, kujeni hapa. Chris ajaribu aiweke. Oi pastor, distraction. Lakini mkisema ya kwamba hata kama Bito hayuko tunaweza jifunza hii, tukuje tufunzane, akikuja kutupatia mwelekeo ngo. That's why unasikia, na nataka tunapomaliza hii inabidi tuingie kwa maombi. Mungu atusaidie, Mungu atupatie tuweze kuomba for God to deliver us from this thing. Katika Bible kunao watu ambao wangeweza kudistractiwa na vitu kama uoga, pain, vitu zingine. That's why nimesikia nikisema inaweza kuwa internal ama external. Saa zingine unaweza kuwa unapitia kitu ambacho ni kigumu ndani yako, na hicho kitu yenyewe unaona ya kwamba kama for example vile mimi nilivyokuwa nasikia tumbo yangu inaniletea uchungu, tumbo yangu inaniletea maumivu, kifua, nashindwa nitasimama hapa nishinde nikitoa makamasi nijaze mahankachi zote, naona haifai. Ilikuwa ni distraction ili nisiweze kuleta hili neno kwetu sisi. Ni kweli inaniweka katika hiyo nini. Twende tuangalia kama Ibrahim. Ibrahim angeweza kudistractiwa na kitu inaitwa fear, uoga. Tutaenda pia tutaangalia mtu mwingine pia, maana iki kitu ambacho kinafanya kikupull away. Tumesikia simu zinatupull away, our raising our kids inatupull away, ya kwamba yes tumeokoka, but inafanya sio kuokoka tu. Yesu hakutaka only kuokoka tu, there is a mission, kunacho kitu. Tulipokuwa nyumbani tulikuwa tunaimba wimbo inasema, ni nini ulipewa na Mungu wakati uliokoka? Ni nini hii? Wakati umesoma unapeana karia ambayo utatoka nayo uende nayo ukafanye kazi. Naye Mungu alipotuokoa kuna kitu aliweka ndani ya maisha yetu ili tukue tunafanya nayo, yaani tufanyishe hiyo uokovu kazi. Lakini inapokuwa inadistractiwa tuifanyishe kazi kwa ajili ya mambo hiyo tumeweza kusoma, hiyo ni kitu ambayo inakudrive away your attention, it pulls us away from attention ya Mungu. Twende katika kitabu cha Luke 21:34. Mwenye ako na Biblia afungue Luke chapter 21. Ruka, ruka, ruka. Luka 21. Watoto msikubali hiyo distraction. Be careful, all your heart will be weighed down with Nasoma katika Luke 21 mstari wa 34. Tumefika? Basi jiandaeni, jiangalieni mioyoni mwenyu, isije ikalemewa na urafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, Siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Umesikia tumeambiwa aje? Tujiweke nini? Hizi ni baadhi. Na umesikia mpaka ile nimesema ya maisha. Masumbufu ya maisha. Unaona Biblia imewekwa, imesema wengine unakuta mtu tuseme urafi, unapata ya kwamba unataka sana, lazima niende kazi hata Sunday, lazima pale chama nahitajika, sio lazima niende mpaka Sunday. Si ni kweli? Hiyo ni baadhi ya ile mambo ya urafi, unataka zaidi. Just we are given 6 na moja tu ndio Mungu anataka, lakini ile hali hata hiyo tunataka. Wengine Yesu wanaandikwa na unaambiwa lazima, lakini Mkristo ni lazima tuombe Mungu asituweke katika hiyo kategoria ya mpaka Sunday, lazima tukue, ili tusije tukanaswa. Siku maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Unajua mtego haujuangi saa ile utakunasa, unajipatanga usha nini. Nilikuwa naonaga saa zingine nyumbani dogi zikikula mahindi kunawekwa mtego. Sijui kama dogi za huku zinakulanga mahindi. Dogi huku zinakulanga mahindi? Huku basi zinajua. Shago zingekula mahindi mbichi kwa shamba. Mama Christine, kwenyu dogi zilikuwa zinakula mahindi? Maybe zenyu zinajua, zinakula ama zinajua samaki. Unajua watu wako na different wenye wameelewa. Kwetu zingekula mahindi kwa shamba. So kunekuwa, nilikuwa naona babangu anaenda hapo kwa shamba katikati anaweka kimtego anafungilia na mahindi. So haingejua. So the minute itakuja iingize shingo, maybe nataka ile mahindi, itainuliwa juu, mtaipata hapo asubuhi. Ishikwe shingo. So tusije tukajipata katika hiyo mitego. Paul, nimesema kuna watu wawili katika Biblia niliweza kupata, na nitapeana mfano na hao ambao Paul aliweza kujipata akiwa katika hiyo distraction. Alijipata katika hiyo distraction ambao alikuwa anaomba Mungu aweze kumuondolea, lakini Mungu hakuweza kufanya hivyo. Mungu hakuweza kumuondolea hiyo. Alikuwa na kitu inaitwa, huyu Paul sasa alikuwa na pain ambayo ilikuwa ni anaiweka, Biblia inasemanga kama a thorn, a thorn to his flesh. Yaani alikuwa na thorn ni nini? Kate, thorn ni nini? Ukiona nimekuita naona una kwamba leo tunasoma mpaka na nyinyi. Ili saa siku ile ninaona mnakuwa distracted. Unajua nyinyi ni teens, mnakuja kwa youth. So mnafaa kukua focus kabisa na nini? Anything unajua ya kwamba inakudistract, usifocus na Mungu. Thorn ni nini, Kate? A thorn. Sema na nguvu, unajua, acha kuogopa. Usikubali. Unasikia Abraham fear. Usikubali fear ikufanye usipigiwe makofi na ni hali unajua. Thorn ni nini? Mwiba. Mpigieni makofi. Thorn ni mwiba. Paul alikuwa na mwiba ambao alikuwa anaomba Mungu, thorn in his flesh, alikuwa anaomba Mungu aweze kumuondolea. Lakini Mungu hakuondoa. Mungu alimwambia ya kwamba my grace. Amen. Acha nikushika midomo, nataka nikiongea mnanijibu. Hapa tunafundishana. Yes, hivyo. Na nataka kuona lip smile zenyu. Alimwambia ya kwamba my grace is sufficient. Kwa hivyo hakuweza kuondoa hicho kilichokuwa kinasumbua Paul. Alimwambia lazima uenende nazo. Na nilipokuwa nikisoma nikaona ya kwamba distraction ilikuwa hiyo yenye ilikuwa ni ya Paul, ilikuwa inaweza, Mungu alikuwa anataka aweze asije akawa na kiburi, aweze ku remain humble. Yaani akuwa ni mtu tu ananyenyekea, asikuje kupata hicho kiburi. Amen.
Ndicho Mungu akamwambia kwamba neema yangu na ikakutoshe. Grace ni neema. Neema ikufanye nini? Ikutoshe. Ilikuwa ni kitu inataka kumuondolea, maana alikuwa, nilipokuwa nikisoma neno, ni kitu alikuwa anaambia Mungu imuondolee. Kwa hivyo ni kitu ingekuwa distraction, angedistractiwa kama ingeondolewa ange nini. Vitu zingine unapata ya kwamba zinapokosa kuondoka katika maisha yangu, maisha yetu sisi, unapata ya kwamba tusipokosa kuzitoa sisi wenyewe, mission ambayo tuko nayo hatutaweza kuicomplete. Calling ambayo tuko nayo hatutaweza kuitimiza. Mwito ulipoitwa, mimi nilipoitwa, mchungaji alipoitwa, sisi wote, Kristo alipoitwa, kila mtu kunacho kitu Mungu aliweka. Lakini unapokubali distraction ije, ujue ya kwamba focus yako na hiyo mission X. Focus yetu na mission ya kanisa inakuwa X kwa sababu ya these things ambazo zimekuja katika maisha yetu, zinafanya tukose mwelekeo. Unapata hatuwezi support the mission vizuri kwa sababu already we are not there. Calling yako wewe na Mwenyezi Mungu hauko pamoja. Hii mwiba ilikuwa na Paul, ilikuwa ya kumfanya aweze kunyenyekea. Ilikuwa ya kufanya aweze kunyenyekea. Second, natafuta hiyo nini, sijui ni nakili aje ya Paul alikiomba ya kwamba Mungu aweze kumuondolea. Second Corinthians, wacha niangalie Second Corinthians chapter 12 8 to 10. Yeah, Second Corinthians 12 8 to 10. Wakorintho wa pili mstari ni wa 12 na mstari ni wa 8 hadi wa 10. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Amen. Therefore, 3 times I pleaded with the Lord to take it away from me, but he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Amen. My power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weakness, so that Christ's power may rest on me. Kila kitu ambacho unajua ya kwamba kinaweza fanya wewe mwenyewe unaona ni udhaifu, unakipeleka mbele ya Bwana. Hiki kama vile Paul alipeleka, naye Mungu alijua ya kwamba through hii ninaweza jiletea nguvu, kwa sababu alijua ya kwamba anapomweka akiwa humble, asikuwe na kiburi, ni nani anapata nguvu? Ataweza kumuinua nani? Utukufu ulikuwa umrudie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya Yesu.
Abraham aliweza kuingia kitu inaitwa uoga. Ibrahimu alipatwa na uoga, ikakuwa inaweza kuwa kitu kimoja kama distraction, inaweza kumfanya a lose focus ya Mwenyezi Mungu. Katika Genesis 15, Genesis 15, Mwanzo, Genesis 15, Genesis 15 from verse 1. Abraham alikuwa anafikwa na uoga. Tutasoma hilo neno. Mmefika hapo?
Tusome pamoja. After this, the word of the Lord came to Abram in a vision. Do not be afraid, Abram. I am your shield, your very great reward. Verse 2. But Abraham said, O sovereign Lord, what can you give me, since I remain childless and the one who will inherit my estate is Eliezer of Damascus? Unaona hapo kuoga uliingia? Aliweza kushindwa. Je, Mungu ninaweza kuwa ninakutumikia? Mimi hukutumikia, mimi hukufanyia kazi, natembea na wewe, lakini ni nani huyu ataweza kunirithi? Ni nani huyu ataweza kunirithi? Kama venye siku ya leo nashindwa ya kwamba ninapoenda katika nyumba ya Mungu weekdays, ni nini hii nitaweza kupata? Nitaweza kupata ufaida? Ninakuta ya kwamba sina chakula, sina kitu fulani, lazima nitie bidii katika maisha, lazima nitie bidii. Sasa unaona ya kwamba ninapochukua huo muda niweze kumtumikia Mungu, maybe it will be you are counting it a loss katika maisha yetu. Tunaona tutaenda hasara, nitaweza kwenda hasara kama venye Abraham aliingiwa na uoga, akaona ya kwamba sina mtoto mimi, Mungu wa kunirithi ni nani? Wa kunirithi ni nani? Maana mimi sina mtoto atakaye inherit. And Abraham said, you have given me no children. Unaona ni mtoto alikuwa hana, so ilikuwa ni uoga ndani ya, na ingefanya angeweza kupata nini, hata hawezi tumikia Mungu, ange concentrate sana na hiyo fear, angeweza kupata ile Mungu, hata Mungu hangembariki na huu mtoto. Si baadaye tunasikia Abraham aliweza kubarikiwa na mtoto akiwa na miaka amekaa, lakini Mungu hakukosa kutimiza malengo ambayo aliweka. So unapata distraction zingine zinatutoa katika focus yetu na mwito wetu na Mungu, ili tuone ya kwamba kwetu it is a gain, but unapata ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kutupatia hiyo gain. Yes, Mungu, nimetupa wakati huu, nimefunga hii kazi, nimeacha hii kazi, nimeacha hata kukula nitafute uso wako, nimeacha hii mambo ya entertainment na ninataka kwenda katika nyumba lako, ama ninataka kufuata neno lako ili niweze kupata. Lakini unapata ya kwamba tunaona ni hasara, nitahesabu hasara. Mimi ninaona nikifunga, mimi kama Alice naona nikifunga ile duka yangu hapo nitaweza kupata hasara. So kwangu napata na hesabu hasara, so hakuna gain. Ninapokuwa ninapata ya kwamba tukirudi kwa Ukristo, ninaona ninapoenda kwa Mungu basi hakuna ufaida. Ndio maana siwezi funga, maana I will serve God and there is no gain, which is very wrong. Hiyo ni distraction moja ambayo shetani ameleta ikaweze kututoa. Amen. Amen. Tuko pamoja Steven? Uniitie hawa watoto, enda hapo nje uite watoto waingie ndani, akina Jenga hasa na akina Mwangi. Tuendelee na kusoma. Given no children, so a servant in my household will be the heir. Then the word of the Lord came to him. This man will not be your heir, but your son coming from your body will be your heir. Amen. Aliambiwa sio hao ambao ulikuwa unaweka hofu kwao, sio hiyo kazi ambayo uliweka hofu ukiishikilia, sio hao watoto wanafanya tukaweze kukosa kuingia katika ibada ya Mungu mapema, sio hicho kitu wewe ambao ni teens unaweka mbele, sio hiyo itafanya, sio hiyo. Umesoma mstari vile Abrahamu aliambiwa na Mungu, sio hao unaona, sio huyo ambao ni mjakazi wako ataweza kupata hiyo urithi, bali urithi uko na wewe kwa mtoto wako wewe mwenyewe. So after obeying me, after removing that fear, that's the time ambayo you will meet na Mwenyezi Mungu. So tukitoa hizi distraction zote zenye zinatudistract from serving God, that's the time we will meet Na Mungu wetu. Hiyo ndio wakati tutapatana na Mwenyezi Mungu atimize kile ambacho ulikuwa una hofu, tukidhani sisi wenyewe kwa bidii, tukidhani sisi wenyewe kwa wisdom yetu tutaikamilisha, tutapata we are working in vain. But when we come to our senses na turudi katika makutano ya njia pale tulipotezea Mungu wetu, pale tulipopotezea, unajua ya kwamba distraction yangu, maana everyone anajielewa jinsi alivyo. I, Alice, naelewa distraction yangu na Mungu inakujia wapi. Chris the same, Pastor the same, Mama Chris na mwingine na mwingine na Sera. Kila mtu anajifahamu yeye mwenyewe. Mimi yenyewe ile kitu inafanyanga nisiweze kunini Mungu vizuri ni hii. Hiyo tunapomaliza hii Bible study, kila mtu ataenda mbele ya Bwana amwambie Mungu ni hii, lakini kwa uhekima yangu niliona ya kwamba ni kama sio, lakini kumbe Mungu wewe unavyonitazama unasema hii inanitoa mbali na wewe. Nisaidie, nijulishe, nipe hekima jinsi nitakavyokuwa nikiendea, iache kunitoa mbali na wewe, iache kunitoa niwache kukusikia sauti yako. Ati siku hizi nasikianga wengine wakisema niliongeleshwa na Mungu, niliongeleshwa na Mungu. Ninafika katika position maana niliweza kudistractiwa. Sasa wale wanaosema niliongeleshwa na Mungu, nimeanza sasa kuadhi. Unajua inafika mpaka unaanza kuadhihaki, unaona kwani ni yeye tu anaongeleshangwa na Mungu? Kwani ni yeye tu Mungu anaweza ongelesha? Yes, sio yeye tu, but kunacho kitu kilifanya Mungu akose kupatana na wewe. Ilikuwa mmeenanisha vizuri, lakini nikaweza kupatana na hiyo, nikacorride, nikaruhusu mwelekeo wa nini? Wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Many ways nowadays zinakuja on our way. Ninapomalizia, vitu mingi sana zinakuja on our ways ambazo ndizo hizo zinatutoa kabisa, zinatutoa pole pole tu, lakini zinapotutoa zinatoa kabisa. Lakini ilipokuja ilikuja pole pole, kama venye unasikianga unaambiwa na daktari ugonjwa inaingianga tu pole pole, lakini kutoka ndio inakuanga ni inaingia tu, lakini kutoka ni ngumu, huwezi jua. So inapoingia iliingia, lakini kutoka inakuwa ni ngumu, maana already tushaiweka ndani yetu, hatutaki, tunaona ya kwamba hiyo hiyo ndio inafaa. Sasa Mungu anafaa aelewe. Hakuna kuelewa inapokuja kwa Mungu, maana neno lake anasema hakuna kulitoatoa wala kuliongezea. Kile anachosema ameshasema, yeye alimaliza. So ni sisi tuweze kujifahamu pale ambapo tuliweza kupata hiyo distraction yetu, ikafanya tusiweze kuruhusu focus na Mungu, isikafanya tusiweze kutembea vyema na Mwenyezi Mungu, ikafanya imani yetu na Mungu irudi chini. Vile ulivyokuwa sio jinsi ulivyo saa hizi. Vile bobo ulikuwa unakuja kanisani unaabudu Mungu hapa nakuonanga hapa, sio jinsi ulivyo saa hii. You are here ukipraise God. Saa hizi kukiitanwa unakatalia hapo. Na wewe ni bobo, hakuna kitu kingine imechejiwa, it is you. Sura ni ile ile, mwili ni ile ile, si ni kweli? Ni kweli? Sarah the same alikuwanga anaamuka mapema, anaingia saa hizi. Mimi the same, kila mtu. Unajua nawaingilia kwa sababu nawapenda. Hao wakiwa wawili najua hawawezi ni nini. Wakikasirika najua penye naweza wapatia kakitu wafurahie, wasahau nilikuwa nimewavamia, lakini niliwaambia ukweli. Amen. Tutafute ni wapi focus yetu na Mwenyezi Mungu. Maybe tunapata, maybe wengine wanaweza kuwa ni marafiki. Rafiki anaweza fanya ukose kufanya kazi ya Mungu. Rafiki anaweza tumika akuwe anafanya wale ule ambao mnarelate, mko uhusiano wa karibu na yeye. Unajua kuna mzungu amesema, kuna word ya mzungu inasema ya kwamba ama ya, nini, inasema ya kwamba show me your friends na nitakwambia the kind of person you are. Wale unaotembea nao ni barua wanasoma kabisa.
Hauwezi jitoa. That's why unaona ma MP huwezi wapata wanatembea na machokora, ama upate chokora ako State House anatembea anaambia Ruto, si umechelewa, tunafaa kwenda. Ama wewe mwenyewe saa hizi hauko na hao watu ambao ni wa nini, lazima mtu anatembeleanga lane yake, si ni kweli? So your friends speak more. So wale unaoshinda na kaa nao, hata mimi pale kazini ni lazima ile kitu tuna share either will make us tukue karibu na Mungu ama inaweza to drift away completely to God. Be careful na marafiki. Be very careful. Kuchagua marafiki ni muhimu sana. Either iwe ni masomo yako Bobo, akina Kate, akina Christine, wale marafiki mnakuwa na wao watafanya wana sound more whether you will go far or you not go far. It is true. The same hata wale wanatembea mimi na wao, kuna marafiki wanaweza fanya hata nikose doa. Si nimeoleka? Nipoteze tu hivyo kwa sababu ya marafiki. Si ni kweli Mama Christine? Marafiki wanaweza fanya hata kazi ukose kwenda jinsi inavyofaa. Marafiki wanaweza fanya ukose kuomba, kufanya kazi yenye upewa na mzazi, maybe juu ya simu. I'm talking, unaweza chat na simu peke yake. Who are you chatting with? Si ni your friend? Si ni kweli? So na sinaona a friend is making you. So lakini ule friend mtaongea na yeye, then kwa dakika unapata katika hiyo mstari wa hiyo maneno kuna neno la Mungu mmeingisha on the way of talking. Kuongea lazima tutaongea katika hii maisha, si ni kweli? Lazima tujengane, but make sure hautoki katika misingi ya Mungu. Na ukienda kutoka, omba Mungu akurudishe ile kitu mmeongea na rafiki, then ukarudi nyumbani na kuhukumu, inakuhukumu, jua hiyo haikuwa inafaa. Lakini mnapoongea make sure kuna mumerudi katika misingi. You are sharing the word of God. Yes, tuliongea hii katika maisha, that then tukaimalizia na kuipea backup ya neno la Mwenyezi Mungu, ili tusije tukatolewa kabisa katika njia za Mwenyezi Mungu. Anything ambayo inatoa inakutoa katika laini ya Mungu, anything ambayo either ni hiyo kwanza sana sana hiyo kitu ya daily basis. Kuna neno pastor alisoma hapa Sunday akasema ya kwamba hii hekalu iko na siku sita. Sijui pastor ulisoma wapi hiyo, sijui ni ya Isaya, ya kwamba lazima tuiweke ikiwa safi kwa siku sita, ndio siku ya saba inaweza kuwa, ilikuwa Isaya, inaweza kuwa iko na nguvu. Mnakumbuka hiyo neno? To consecrate the temple. Alikuwa anahubiri kuhusu temple ambayo sio hii temple, maana neno la Mungu linajua hii si temple. Temple ile Mungu anasema anakaa, sio hii. Usiseme umekuja kanisani kutafuta Mungu, sivyo. Mungu haishi hapa, hayuko hapa hivi kwa hizi vitu ndani ati nao sasa alishuka morning kwa sababu tunakuja. No, Mungu hekalu ambayo imetengenezwa na mikono yake ni gani? Tuliweza kuambiwa ni gani? Wewe, sisi, wewe sasa. You are the temple, I am the temple. So ninapotembea hivi na represent kanisa. Nikiwa nje na represent kanisa. That's why tunasemanga mimi ni askari, I'm ambassador of Christ. So wewe unatetea. Si tulisoma hiyo somo watoto, tukasema wewe ni ambassador wa nani? Na nikakwambia kila nchi inakuanga na ambassador wake mwenye anatetea hiyo nchi akiwa huko. Amerika kuna ambassador wa Kenya, Kenya kuna ambassador wa Amerika, si ni kweli? Yenye anapelekanga hoja za hiyo nchi huko. So nawe ni ambassador, mimi na wewe we are ambassador of Christ. Ndio maana Kristo anajenga hili hekalu, anaishi hapo. So kanisa hapa tunapatananga tuweze kutiana nguvu, niweze kupewa neno kama hii nimepewa. Siku ingine Mama Christine apewe na Mungu, mwingine Chris the same, pastor the same, na our friend there. Alafu anapolisema tunatiana moyo, si ni kweli? After hapo tunaombeana udhaifu wetu, tunatiana moyo, naombea ule ananiombea. After hapo tunatoka. During the week ambazo ndizo mingi, hiyo hekalu ina remain ikiwa strong, lakini inaweza distractiwa na vitu kama hizi. Sasa umeweza kupata mahali hapo, ilikuwa Isaya, nimeitafuta ni hii, lakini mmeikumbuka wenye tulikuwa hapa on Sunday, siku sita. Hata na Bobo ananisikia akiwa hapo. Siku sita Mungu ameiweka hii hekalu, na anasema siku ya saba mwenye anakuja across to you anaweza kupata kugeuzwa. Pastor akipata, hata kama ni mnapomaliza atatuweza kutuambia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Hekalu hili, hilo ndo Mungu anaongea daily basis. What we share daily basis, kile tunacho share hicho ndio wewe. Kile unapo share, kile unafanyanga daily, hicho ndio wewe. Kama unapenda TikTok daily morning, hiyo ni wewe. Kama unapenda neno la Mungu, hiyo ndio wewe. Inakureflect. Ina reflect who you are. Kama unapenda Facebook, that is who you are. Kama unaweza kubalance, balance. Mungu anasema balance yourself. Hata huwezi kula ugali from January to December, not even January, from Monday to Friday. Inawezekana? Si huwa tuna change. So lazima uweke balance katika maisha hii ya Ukristo. Tusidwell most of things ambazo zinatudistract. Hata kama nimekosekana maybe weekdays, maybe kama Sunday mbili, ya tatu tutakuwa na mchungaji na wale wameelezewa na Mungu hapo. Hata kama ni mara moja tumepatikana, hata kama niliingia then wakati wanapoingia niliondoka, maana time yangu ili, but ulipatikana, tuliweza kupatikana. Wacheni tuache kuchukuliwa sana. Na hata kama sio hivyo, maybe ulikuwa umefungwa sana, maybe umeandikwa na kazi, na hiyo huwezi. Hakuna venye kama venye Kristo amesema yangu ni ya kuandikwa na hauwezi. Tunajua yeye akiondoka anafutwa, na ili hali ataweza kufanya nini? Atarudi mbele ya Mungu aanze kumwambia yeye Mungu nipe kazi, na ni yeye alikosa kutumia hekima. Lakini siku ya Jumapili unapata ya kwamba anaweza kuja mapema apige hizo masiku, ama akiwa yeye kivyake akiondoka ako na time yake na Mungu. Amen. Msinichukie, hili neno linaniguza pia mimi, na ndio maana maybe nilikuwa ninataka kuondoka, lakini Mungu akaniambia hapana, nikiwa kitchen. Hiyo ndio maana hii neno linikujia nikiwa jikoni. Kile ambacho tuna watch katika social media. Steven, hello. Steven, hello. Umenisikia? Kate, nani hakuna mtu hana TV kwao. Hakuna mtu hana TV kwao, asitudanganye Fei. Si ni kweli? Hiyo TV ambayo inafanya hata saa zingine kuomba unasahau. Ukisikia wachani tuombee food unakasirika, maana ule nani anaitangwa aje? Katuni ile mnapenda ni gani? Christine? Kanisa unapenda katuni gani? Fire and Sam. Unasikia? Sasa mama yake akisema wachani tuombee food, anakasirika maana Fire and Sam hakuwa amezima moto. Na anashindwa itakuwa aje. So unapata social media inatudistract. Ama saa zingine unapata uwezi omba juu hii utaiona saa ngapi? Unaona vitu zingine? Unaona vile na ili hali Mungu alikuwa anataka hiyo umoja, that togetherness, that still, that kutulia. But itapatikana wapi? Tutatulia saa ngapi? Tutatulia saa ngapi? Tutatulia saa ngapi? Distraction zingine unapata umekuja umetumika ukuwe distraction wewe mwenyewe kwa kanisa. Watu wanaendelea na kuomba, wewe umechelewa, saa hiyo ndio unaingia na high heel. Unakuta una distract watu. Wengine watoto mnavuruta viti, pastor anahubiri ama watu wanaomba, ndio unajua kutoa kiti hapa kuiweka pale, kurusha mawe unaiweka pande ile. Hiyo ni mtego ya shetani, na msikubali kukua mitego za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kutumika. Hii mtego inapowekwa tusikubali, na tusikubali mtu mwingine akuwe kikwazo. Maana kuna mtu anaweza wekwa aidha akuwe kikwazo nawe ukose kuigundua. Uko katika kanisa la Mungu, sisi Wakristo ambao tumekomaa, unasema ya kwamba fulani aliweza kusema kitu ambacho kilinikwaza. Instead ya uweze kuvumilia na useme Mungu, nitaremain hapa, kama hicho kitu kilisemwa, aidha nirekebike mimi mwenyewe. Unaweza kusema pastor alinihubiri, aliweza kunihubiri hiyo siku, so hiyo kanisa mimi siendi. Ama mama Christine amenikwaza, sio kanisa siendi. Si ni wengi tumesikia wanakosa kanisa? Ni wengi wanakosanga kwenda kanisa kwa sababu so and so alimkwaza, na kumbe iliwekwa ikue ni kitu inaweza kukama hii hapo. Instead useme your grace is sufficient, wewe unaondokea. So mission ilifanya aje ambao Mungu, mwito wako na Mungu uliishia wapi? Uliishia hapo.
Uvumilivu wako kwa Mwenyezi Mungu ukaweza kukua ya kwamba haukuweza kuwork on it, uliondoka na ukaondokea njia ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ulidistractiwa na kitu kidogo tu. Mwili ulikudistract, mahitaji ya mwili yakakutoa katika njia za Mungu. Maana hii yote inaenda katika huu mwili. Maana shetani anapigana na huu mwili tusije tukafuata njia za Mungu. So anajua akileta hiyo yote katika huu mwili utaweza kustamili, maana hauna nguvu ya wewe mwenyewe haujajitafutia nguvu. Unapata ya kwamba umeondoka katika njia za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize na katika Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4 mstari ni wa 31. Ephesians chapter 4 verse 31. Tumefika hapo? Nitasoma. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenyu pamoja na kila namna ya ubaya. Amen. Kila namna ya ubaya. Kitu hicho yote tumeongea ni kiko na namna yake. Na Mungu anasema ya kwamba tuiweke. Get rid of all. Inaweza kuwa yenye ambayo mimi niko nayo haijanakiliwa hapa. Inaweza kuwa yeye yenye uko nayo haijanakiliwa, but neno la Bwana linasema get rid of all. Amen. Wacha tuweke yote mbali, kitu chochote ambacho kinatufanya tusitumikie Mwenyezi Mungu. It is high time to stand up before the Lord na to get rid of them. Any distraction wewe unaijua, iwe unaiita namna gani, iwe ni ya simu, iwe ni ya kukosa kukuja, iwe ni mimi maybe ya focusing ya maisha, iwe ni watoto wanafanya nikose kukuja kanisani mapema, either wewe ni wewe nywele zako. Pastor Gaga aliweza kuhubiri huko Manda. Saa zingine tunajuanga anaongea mambo, zingine unapata ya kwamba zingine unaona huyu pastor saa zingine jo ametoka kwa nini? Kwa laini. Lakini kuna mambo zingine unaonaga yenyewe hapo ameguza point. Si ni kweli? Anasema unapoteza muda mwingi kujirebesha. Unapata ya kwamba hata kuingia kanisa la Mungu huwezi, umechelewa. Nikapata mshirika mmoja wa kanisa fulani alikuwa ananiambia alitoka hiyo kanisani maana alienda na mzee wake alimwambia hapa hatutashiriki Mungu, wacha tuhame tuende. Kwa nini? Aliweza kwenda choo. Hiyo ni kanisa imefanikiwa, ni kubwa. Sasa machoo kuna inaitangwa aje vioo. So unapoingia, unaoga mkono, kwa after kwenda choo unaoga mkono kwa sink, unaangalia kioo, unaona nywele yangu ilikuwa imeharibika hapo. Na umeingia kanisani saa hiyo, after hapo unaona na makeup je. Si unajua mama sana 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 iko inaguza wazee, iliguza wadada. Ukapata anaona na makeup, anaangalia kibeti, lipstick ilikuwa imeondoka, anajitengeneza, anajitengeneza. Na kule kanisani neno linafanya nini? Intercessory hour inaendelea, maana ilikuwa ni asubuhi. Aliingia akaangalia hivi, akaangalia laini yote, mama wako kwa kioo wakijirembesha, akaenda nyumbani akaambia bibi yake after service, hatutaenda hiyo kanisa tena. How comes watu wameingia kanisa, ulitoka na ukaenda that most of the time. Sasa ulikuja nani unakuja kuonyesha kanisani? Maana sasa hapo ni urebeke, unakujia nani? Mungu hana haja na hizo. That's why unapata most of the time hata kupiga magoti mbele ya Mungu ni ngumu. Ulijiangalia kule ukaona nywele shwa, lipstick shwa, kiatu ukapanguza, hata tissue zinaisha huko na nini juu ya kupanguzwa viatu. So time ya kupiga magoti, ama Mungu amesema, amekuongelesha, maana ni Mungu huongea, na unasikia saa hizi siwezi stamili, siwezi stamili mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima nianguke ili nimuombe. Hauwezi, ukikumbuka hauwezi. So hapo kuna kujipeana. Distraction already imekuja, unataka ustaarabu, uendee Mwenyezi Mungu na ustaarabu wako, na yeye hafit hapo, Hawezi fit hapo. Mungu anataka tujikose. Jikose ili aweze kupatikana. You have to die for him to live. Your feelings, your ustaarabu, your dignity, put it aside when it comes to God. Put all dignity aside. That's why unaona wazee 24 mbinguni kazi yao ni kuinama, kuinamuka, kuinama, kuinamuka. Lakini wewe last day uliweza kupiga magoti mbele ya Mungu, ukamwambia Mungu, hakika nimekuja chini ya miguu. All we do ni kusema chini ya miguu yako, and we are standing. Because sitaki kunini, sitaki niweze kukosa kukua mrembo. Wacha tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu, tuambie Mungu atuondolee hii chochote ambacho ni distraction katika mwelekeo, focus yetu na Mungu. Tuweze kuomba Mungu atuondolee. Wewe ndio unayejijua vizuri, unafahamu vizuri mwenendo wako na Mungu ni nini hii. Mungu, ninatamani nikutumikie, lakini hii ukitaje mbele ya Mwenyezi Mungu ni hiki Mungu, hiki ndicho kinafanya. Na Bwana, naomba unisaidie nikaweze kujibalance, nikaweze kukiondoa, na kama Bwana kinaweza ondoka, ukibalance vizuri, nisikakose ufalme wako kwa ajili ya hii, kwa ajili ya hiki kitaje. Basi kanisa, tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna wimbo itapigwa, hakuna chochote kitaninini, wewe na Mwenyezi Mungu. Twende mbele ya Mwenyezi Mungu. Usione kama hili neno tu lilikuja likaweze kukua tu ni neno la kawaida. Neno la Mungu yasema ya kwamba hatumani bure, bali ana sababu yake ya kutumana. Mpaka wewe mtoto Steven, Jenga, Christine, Kate, niliwaweka katika kategoria ya mtu anaweza kuombea mtu na apone. Mtu anaweza kulilia Mungu na Mungu aokoe boma yenu. Si ni kweli? Don't keep quiet before God. Ambia Mungu ni kitu gani. Kama hujielewi, Mungu nakwambia unionyeshe. Na Mungu ni mwaminifu, atakuonyesha. Kila kinywa kiende mbele za Mwenyezi Mungu. Baba, ni asanti kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nasema ni asanti kwa sababu Bwana unaweza. Nasema ni asanti kwa sababu wewe unanijua. Nasema ni asanti kwa sababu ya neno lako. Unatujua vyema Baba. Unajua kile ambacho Bwana kinafanya nikae mbali na wewe, kinafanya Bwana nisiweze kukua, nisiweze kugrow Bwana. Imani yangu Bwana isiweze kukua ndani yako. Nina remain kama mtoto mchanga anayepewa maziwa, na ilhali Baba mbele zako nafaa kutafuna mifupa, nafaa kuwa mtu anaweza kuomba, anatingiza mabonde na milima, anaweka milima katika iwe tambarare. Lakini Bwana, kwa ajili ya mambo mingi ambayo inaweza kuja katika maisha yetu, inatudistract from serving you, inatudistract from knowing you, inatudistract from reading your word, inatudistract from praying you, from meditating your word, kwa kuweza kumeditate neno lako Bwana, inatuweka katika meditation ya ulimwengu. Our social media Jehova inaweza kuinuka kiwango ya kuweza kututoa katika upande wako, inatuweka katika upande wa ulimwengu. Yale Bwana watoto wetu wanajua zaidi, yale sisi tunajua zaidi, ni yale tu ambayo ni ya ulimwengu, ni yale tu ambayo ni ya sisi kuwasaidia. Lakini wewe ambao ni Alpha na Omega, wewe ambao ni mwanzo na hata mwisho, wewe ambao unaelekeza miguu yetu, wewe ambao unaelekeza mwenendo yetu, unabariki kizazi chetu Baba, tunatoka polepole kwako Baba, tunadistractiwa Bwana, hatuwezi kuja kukuabudu, hatuwezi kutafuta uso wako vyema. Ustaarabu Baba umejaa, ustaarabu umejaa katika maisha yetu Baba, hatuwezi kukuabudu kwa roho na kweli Baba, hatuwezi kukuabudu, hatuwezi kupiga magoti mbele zako, hatuwezi kulala Baba kifudifudi mbele zako, hatuwezi kukutafuta Bwana, maana tunajiangalia Baba, usmart wetu Bwana usiharibike. Jinsi tunavyopia mbele zako Baba, it doesn't matter anymore Jehovah, because we want to look good before you, we want to look good before people. Almighty Lord, utusaidie Jehova Jireh, utuondolee yote Bwana, utuondolee Jehovah Lord, Tukaweze kukutukuza, maana miili yetu ni hekalu lako, na hekalu lako linaposimama mbele zako, kila kitu Baba inanyenyekea. Hekalu lako linapokuja mbele zako, unasema kila goti linapigwa. Baba, nakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Toa udhaifu wote ndani yetu Baba, toa kinachofanya Bwana tukatoka mbali na wewe Bwana, tusaidie Almighty Father. Baba, inaweza kuwa ni marafiki ambao tuko na wao Jehova. Baba, tunajua marafiki wametutoa katika njia zako, marafiki wametutoa katika mienendo yako Baba, marafiki wametutoa katika njia zako Baba, marafiki wametutoa Baba, kwa sababu tunachagua marafiki ambao Bwana hawawezi kutupatia misingi yako. Inaweza kuwa Bwana ni kutumwa, wametumwa ili watuondoe katika njia zako Baba, na kuomba hekima yako Jehova, ukatufahamishe Bwana wale ambao wamekuja waweze kutudistract from your word, O Jehovah Father, from your line, from your ways, from your duties, Almighty Father. Tunaomba Baba ukatuondolee, disconnect us completely in the mighty name of Jesus. Tuondolee hao marafiki watakao tutoa katika misingi yako. It doesn't matter in which gender, but Lord God, King of Kings, tuondolee hao marafiki wanaotoa imani yetu kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, weka misingi mema ndani ya maisha yetu, ndani ya teens wetu, ndani ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo, ili Baba tukaweze kusimama imara, ili Baba tukatafute uso wako, tukajichunguze Bwana, tukajichunguze nafsi yetu Baba, ukaweze kutuondolea Jehova marafiki wanaotutoka katika umema wako, wanaotutoa katika njia zako Baba, wanaotutoa katika njia zako Baba, wanaotutoa katika njia zako Baba, nasema siku ya leo ukaweze kuwakata katika jina la Yesu Kristo. Connect us with good friends, connect us with good friends, those who know you, those who will give us the destiny ambayo inakupendeza wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, kama ni kazi zetu Jehova Baba, tunashukuru maana umetubariki na kazi. Hakika Baba, tunakuomba utupatie kazi, na Baba umetupa kazi Jehova. Ombi langu mbele zako Bwana, ukatusaidie Jehova Jireh, tusaidie Bwana kazi zetu zisikuwe Bwana kikwazo cha kutokuabudu Bwana. Siku ya Jumapili Bwana, siku ya Thursday Mighty Father, siku ya Tuesday Almighty God, Baba tuliweka agano na wewe that we will be here Jehovah, that we will be coming to your temple to seek your face, that we will be coming here Jehovah Father, ili Baba tukatiane nguvu. Baba, kuna pahali Jehovah Father, we have failed Almighty Father, we have failed before you Jehovah. Tunaomba ukaweze kutusamehea Bwana, tusamehee Jehovah Father, forgive us Almighty Father, tusamehee Almighty God, tusamehee na tuweze kutupatia deliverance yako. Kama ni kazi Jehovah Father, unasema katika neno lako, first seek the kingdom, first seek the kingdom, na kila kitu Bwana tutaweza kuongezewa. Jehova, nakuomba ukaweze kutusaidia. Nisaidie Baba, nisaidie Jehovah Lord, nisaidie Baba, nisaidie ili Baba nikaweze kutenga wakati Bwana na kuja kuabudu Bwana. Moto Bwana wa kwanza, upendo wa kwanza Bwana ukaweze kuturudishia upendo wa kuja kanisani mapema, upendo Bwana wa kushiriki mmoja kwa wengine ukaweze kurudi Jehovah Father. Kile ambacho Bwana pahali tulipotezea mwelekeo, ndicho Bwana anasema ya kwamba get rid of all those things. Jehovah, we have come before you. We may not understand it now, but Lord, may you give us understanding. Search our ways, search our heart, search each and every one, Almighty Father. Mpatie uwezo wa kuona pahali ambapo ameweza kwenda chini kiimani, kupotembea na wewe Baba, ukaweze kujulisha kila mmoja, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe Jehova. Uinuliwe na upewe sifa Bwana. Asante Jehova Father, nakushukuru kwa neno lako, nakushukuru kwa ukuu wako Bwana. Asante maana unatenda mema Bwana.
Sikujua kwamba Bwana ulipanga haya. Sikujua Bwana nilipokuwa nimesema niko mgonjwa, niliposema ya kwamba sitaweza kusimama kwako, lakini Baba ukaona ni lazima, maana neno hili pia mimi Baba linaniweka nyuma, maana neno hili Baba pia mimi linanivuta Jehova Father, linanitoa katika uwepo wako, linanitoa katika misingi yako Jehova God. Nakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Nakushukuru maana wewe unatenda mema. Asante Jehova Lord, uinuliwe Baba na upewe sifa. Asante maana wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.